Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, napenda kuwakaribisha waheshimiwa wabunge wote na wananchi wengine kwenye wiki hii muhimu sana, wiki ya nishati, wiki ambayo tunategemea tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuonesha kazi mbalimbali ambazo zinafanyika chini ya wizara yetu. Lengo la maonesho haya, moja ni kuonesha kazi nzuri inayofanyika kwenye sekta ya nishati na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini lengo pia lingine la kuwa na maonesho haya ni kwa ajili ya kuwarahisishia waheshimiwa wabunge ambao ni wawakilishi wananchi huduma kwenye maeneo mbalimbali ambayo wao wanawakilisha wananchi wao. Hapa katika maonesho yetu ya wiki ya nishati tunazo taasisi zetu zote pamoja na kampuni tanzu zao zilizopo chini ya wizara yetu ya nishati. Tunakaribisha hapa waheshimiwa wabunge waje waweze kuona kazi nzuri zinazofanyika chini ya Wizara ya Nishati tukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakija hapa wataweza kuona utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inafanyika kupitia taasisi ambazo zipo chini ya wizara yetu. Lakini pamoja na hiyo wataweza kutatuliwa kero zao mbalimbali na wataweza kuona maendeleo ya miradi ambayo inatekelezwa katika majimbo yao yote, mikoa yote na wilaya zote ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kipekee napenda niwakaribishe sana waheshimiwa wabunge na wananchi wengine katika wiki hii muhimu sana ili waweze kujionea miradi na utekelezaji wa shughuli za maendeleo ambazo zinafanyika chini ya Wizara ya Nishati. Kwa kweli katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi iliyofanyika katika sekta ya nishati ni kazi kubwa sana, kuanzia kwenye sekta ndogo ya mafuta, sekta ndogo ya gesi, sekta ndogo ya umeme. Kwa kweli miradi inayotekelezeka ni mikubwa na imetekelezeka kwa umahiri na ufanisi mkubwa sana. Na kwa maana hiyo ndio maana tunafanya maonesho haya kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge ili kuweza wabunge hao waweze kujionea, lakini vile vile waje pamoja ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa miradi ambayo iko katika wizara yetu ya nishati. Kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu, tunapenda kuishukuru ofisi ya Spika, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa ushirikiano mkubwa ambao ametupatia katika kuadhimisha maonyesho ya wiki ya nishati. Tunamshukuru pia Naibu Spika na vile vile tunamshukuru pia Katibu wa Bunge ambao ametupa ushirikiano mzuri sana kuhakikisha wiki hii inafanyika kwa umahiri mkubwa sana.